Umependeza sana.
Asante.
Tuzo kama hizi ni kitu kizuri sana. Niambie tuna uhitaji kiasi gani wa hapa Tanzania kwa tuzo kwenye upande wa filamu?
Sio upande wa filamu tu, kwenye upande mzima wa sanaa tunahitaji tuzo nyingi nyingi zaidi ili ziwape watu chachu ya kufanya kazi nzuri na kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo tunahitaji hizi ni kwa ajili ya wanawake tu, lakini kuna mtu mwingine anaweza akaja na za wanaume au nyingine za mchanganyiko ambazo wapo kwenye sanaa. Maana tuzo nyingi tunaziona kama ni za filamu tu au ni za mziki tu, lakini AWAFFEST inakuja kwa ajili ya wanawake wote ambao wanafanya kazi za sanaa mbalimbali, kwa sababu sanaa ni pana kweli kweli. Si wenyewe mwaka huu tu kwa sababu ni mwanzo, lakini mwakani na miaka mingine pengine tutakuwa na categories nyingi sana zaidi. Ndio.
Kati ya listi ya actresses bongo ambao tunawaangalia sana kwa jicho la tatu kwenye kutoboa, kupenetrate kwenye industry nje, Monalisa number 1. Chukua kwa kutoka kwangu. Una hiyo experience, niambie ugumu uko wapi kupata nafasi ya kupenya?
Sidhani kama kuna ugumu, lakini sidhani kama kwangu ni priority. Ya, mimi nataka nitoboe hapa hapa nyumbani. Nataka niwaongoze watu wengine watoboe. Hiyo ndio priority yangu. Ndio maana unanikuta siko sana, yani nikitaka yani niseme sijui niende wapi, yani nikiang'ang'ania naweza nikaenda nikafanya. Lakini je, baada ya hapo what's next? Yani unataka nini yani? Sio tu kufanya, lakini unataka nini? Ya, kwa hiyo mimi nang'ang'ania sana kufanya hivi vitu, na unaweza kuona toka mwaka jana nimeanza kujikita zaidi kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya wasichana kwenye sanaa. Ni waongoze, niwaambie jamani tuendeni, tuendeni, tuendeni tufike, kwa sababu tunatakiwa tuwe wengi ili tutoboe. Akitoboa mmoja Tanzania basi watu wanaangalia kwa jicho, Tanzania huko kuna nini? Mambo yanakuwa yanaenda. So hivyo tu.
Umepata platform ya kuingiza sauti katika tamthilia ya Sultani. Niambie, kwa msanii kama wewe kupata platform kama ile inaweza kuwa pia nafasi nzuri ya kukutangaza.
Yeah, kila platform ninayopata kwangu mimi ni nafasi nzuri tu ya kujitangaza. Kwa hiyo mimi huwa siachi, napiga mzigo tu.
Karakta yako ya Hurrem ni karakta ambayo inapendwa sana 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 kupitia tamthilia ya Sultani. Je, umeshawahi kupata nafasi ya kuwasiliana na Hurrem labda au kuchat?
No, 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 no. Sijawahi kuwasiliana naye.
Niambie basi tumalizie, niambie kwenye upande wa filamu Bongo, wanawake kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya sana?
Tufanye kazi. Tufanye kazi, tutengeneze kazi. Kama jana tumeona filamu za wenzetu wanawake wa Afrika ambavyo wanavyofanya. Sidhani kama sisi tunashindwa. Tujifunze kwa wenzetu, tupige kazi. Basi.
Na kwa upande wako unalizungumziaje soko? Maana siku hizi kila mtu analalamika soko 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 soko. Ndio maana unaona huko amia huko amia huko, issue ni kwamba ni soko soko soko. Wewe unazungumziaje?
Wa soko ni baya, so yeah, yani soko linazingua, so utaacha kufanya kazi kwa ajili hiyo. Lazima tutafute mbadala, lazima tufanye kazi.
Watu wanaweza kujiuliza Monalisa vipi ana soko lake binafsi, kwa sababu watu wanalalamika lakini yeye bado yuko kwenye ile piki, haelewi, haambiwi chochote, bado anaendelea tu na filamu zake, bado anaendelea na series zake.
This is what I love doing. Yani napenda kuigiza, napenda kazi za sanaa. Yani najikuta tu siwezi kufanya kitu kingine zaidi ya sanaa. Na ndio maana unakuta nang'ang'ania, yani hata pasipowezekana kifanyike tu. Yeah.
Okay, asante sana kwa time yako.
Asante.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection Helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.